Sasa inakuweje dhambi aliyoifanya Akani inawaingiza hatari wana wote wa Israeli? Bwana atuhurumie sana. Nataka nikwambie, dhambi ya mtu mmoja kwenye nchi inaweza kusababisha nchi nzima ikaingia hatarini. Dhambi especially ninazungumzia viongozi mimi. Ndio maana mtu akiwa na kiongozi wa akili inakuwa ni hatari sana kuingia hatarini, maana ana macho yanayoona mbele. Lakini mkiwa na viongozi wapofu, mtakuwa wanadamu wa shida na tabu kila wakati. Sasa Akani anafanya dhambi, hasira ya Mungu inawaka juu ya wana wa Israeli. Ndio maana hawa kina fulani huku walitenda dhambi huko awali, lakini lao hasira ya Mungu inazidi kuwaka juu ya Wakongomani. Ndio maana nasemaga siku zote, siku zote ya kwamba walioanza huko nyuma, maana kuna vitu vingine, ngoja nikwambie, kanuni za ulimwengu wa kiroho ziko hivi. Hiki tunachokifanya leo ama haya tunayoyapitia leo ni matokeo ya tulichokifanya jana. Bwana asifiwe sana. Kwa kanuni za ulimwengu wa kiroho, haya yote tunayoyaona leo ni matokeo ya yale tuliyoyaandaa jana. Kwa hiyo haya mambo mamoja mengi tayari yameshatendeka jana, leo yanatokea tu sasa. Bwana asifiwe. Kuna mazambi, kuna watu ambao walichukua vitu vya watu zamani huko, watu ambao waliiba vitu vya watu zamani, lakini leo mabaya yanatukuta sisi. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni za ulimwengu wa kiroho. Ni kwamba kuna kitu ambacho kama kimeshakaa kinasubiri tu wakati wake, lakini kipo tayari. Bwana asifiwe sana. Sio maana kuna watu ambao walicheza na mali za nchi, wakacheza na mali za nchi, wakacheza na mali za nchi, matokeo yake wamefikia leo wanatuacha sisi hatarini. Kibaya zaidi, dhambi haina mara nyingi sana asili ya kumhukumu aliyoitenda, bali wakati mwingine inawapata ambao hata hawakuitenda. Dhambi aliyoifanya Akani ikawafanya wana wa Israeli wote waingie hatarini. Na ukiendelea na kitabu hiki vizuri, utakuta familia yote ya kina Akani ilikwenda ikauliwa kwa ajili ya dhambi moja ya mtu aliyeitwa Akani. Nataka nikueleze kwamba kama leo Wakongomani tunaingia kwenye shida, kama leo Wakongomani tunaingia kwenye matatizo, ni kwa sababu ya waharibifu walioacha wanaharibu. Hey, rais uliopo madarakani, tafadhali jaribu kuangalia kwa jicho lingine, uangalie namna gani ya kuweza kuitoa nchi kwenye utumwa. Naipenda sana Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema hakuna mtu yeyote aliyewahi kumtumainia Mungu akamwacha. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu, Mungu atakushika mkono. Marais wengi wamekata center boy, wameondoka, wamefanya tamaa zao wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Nataka nizungumze kinachosumbua Kongo. Si kwamba eti hatujui kuomba, si kwamba eti Wakongomani hawajui kuomba, hapana. Ninajua kupitia historia ya makanisa baadhi, walio wengi yalianzia kule kule kwetu. Wamisionaria wao wazungu wenu walikuwa wanakuja kule wanatuletea Biblia, wanatuambia usiue, na wao huku wanatuua. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo fulani ambayo wao walioyatenda, maana ukiua wakati huko unajitetea hujatenda dhambi, lakini shida ni unaua bila hatia. Lakini ukiua wakati unajitetea unafanya vizuri, maana hata Mungu mwenyewe aliua, hata wakina Musa waliua, wengi waliua wakati wanajitetea, lakini sisi wanatuambia usiue na wao huku wanatuua. Baada tu ya hapa muda mchache uliopita nilikuwa nikitizama video jinsi gani walivyomuua Lumumba. Walimweka mbele huku, wakajipanga watu, wakamlipulia. Vifo vya hatari vya unyama. Mashujaa wetu siku zote waga wanakufa hivyo. Sasa unakuja kusema kwamba mtu huyo ni rafiki. Takuwa rafiki na wewe leo, kesho kitenda tu ile kinyume naye anakuangamiza. Bwana asifiwe sana. Naomba ujiulize swali hili. Kwa nini watu wenye akili ama watu wenye kuwa na nia ya kuleta Afrika pamoja huwaga waishi muda mrefu? Ujiulize ni nani ambao wanakuwaga wanawaondoa mapema na kwa nini waondoe mapema Afrika? Hawa wenzetu na sisi wanatutarajia ya kwamba tuzidi kuwa maskini na wa hali ya chini kila wakati.
Bwana ameinuliwe sana. Jambo moja ambalo tunalofaa kulitenda sisi kama sisi ni kwamba tujue sisi wengine Wakongomani sio watu wa kuombea. Sisi kwanza ni watu kwanza wa kutubu. Ndugu viongozi, ninajaribu kwamba video hii angalau ifike mbali kidogo. Watu wajaribu kuishare ifike mbali kidogo. Ninajililia kwa viongozi wa nchi. Viongozi wa nchi ni kwamba ningewasihi jaribuni kuangalia namna gani ya ninyi kama ninyi kuchukua jukumu lenu kama vile uongozi. Kwa maana kinachosumbua ni pale raia wanapoamua kujichukulia sheria mikononi. Wengine hata hawajasoma kama mimi, lakini wameamua tu kujichukulia sheria. Sasa kinachosumbua, Mungu hajali ni nani aliyotenda dhambi, lakini yamkini mtu ametenda dhambi, laana inajia nchi nzima. Ndio maana leo watu ambao hawana hata hatia wanakufa, watu ambao hawana hata chochote wanakufa. Cha kushangaza zaidi, vitu kama hivyo vinaendaga kuwapata wale maskini, mayatima wa watu, maskini, wajane, ndio watu ambao wanaohangaika, lakini ambao wanasababisha wamebaki kuwa salama. Bwana atuhurumie sana. Nataka nikusihi nikueleze kwamba nchi yetu ya Kongo, tujapoomba maombi ya kila namna, tujapoimba nyimbo za kila namna, Mungu hawezi akatusikiliza, kwa maana ni nchi ambayo imemwaga damu vya kutosha. Kitu cha kwanza ambacho tunachofaa kufanya ni kufanya hatua ya kuacha kuua. Wakongo tunaua sana. Yaani yamkini tu mtu ameshavaa gwanda la askari, yeye anakuwa tu sawasawa ni kuua ndo kitu chake. Mbona wenzetu wanafungaga tu? Mtu anafanya kosa anawekwa ndani. Si mtu anafanya kosa hadi auliwe. Hapana. Watu wanachinjwa, watu wanatwangwa. Really? Hapana, huo sio utu. Licha kwamba uko na madaraka, uko na mamlaka, lakini sio ndo ufikie mahali ukatoe roho ya mtu mwingine. Hizo ni laana. Na sifa ya kwanza ya maskari wa Kongo ni kuuana tu ovyo ovyo, wanaua, wanakatwa shingo, yaani wanafanya vitu vya ukatili ukatili. Sasa mkiwa na mioyo ya ukatili ukatili, hata Mungu atakuwa ni katili kwenu. Kitabu cha Isaya, Isaya 1. Some kitabu cha Isaya 1 hapa, 1:15 16. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Isaya 1:15 16. Ninasoma katika jina la Yesu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Maana mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Agizo la Mungu kwa Wakongomani ni kwamba wakati wowote tunapojiruhusu ya kwamba tunamwimbia Mungu, Mungu saidia Kongo, tunaimba hata na mahuruma yote. Ukija kuangalia kwenye historia ya manchi, nchi ya kwanza kuimbiwa nyimbo za huruma ni Kongo. Nchi ya kwanza kuombewa ni Kongo, lakini je, imenufaika? Shida sio kuimba, shida sio kuomba, shida ni dhambi bado imekaa ndani. Biblia inasema ya kwamba wakati tunapojiinua, tunapoinua mikono yetu kuomba, wakati huku tumemwaga damu, Mungu anaficha uso wake. Na ndicho kinachotokea. Mungu akificha uso, uimbe jinsi unavyojua, uombe jinsi unavyojua, Mungu hatasikia. Kwa hiyo cha muhimu ni kuondoa kwanza dhambi za uuaji zilizo ndani yetu, dhambi za kuoneana, dhambi za kudhulumiana zilizo ndani ya nchi ya Kongo. Alafu baadaye tukiomba mikono, Mungu atatuangalia, Mungu hatatugeukia. Bwana asifiwe sana. Unajua, nataka nikueleze kwamba ni shida sana, ndio maana tunapendaga kuambia watu siku zote. Tunajua wazi ya kwamba Mungu akasema chochote muombapo, lakini kuna watu wanaofaa kuomba. Sio yeyote ambaye anafaa kuomba. Na nimeshakwambia ya kwamba haijalishi ni nani anatenda dhambi katika nchi yako, Inaweza ikawa sababu ya watu kuingia hatarini. Wewe uangalie Tanzania walivyoneemika kumpata rais ambaye alisimama na Mungu, alifanya mangapi mema kwa muda mchache, na walikuwa wanatangulia wakoje. Kwa hiyo angalia, kanuni ya kwanza ni kupatana kwanza na Mungu, maana ukipatana na Mungu chochote utakachomuomba atakutendea. Lakini ukikosana na Mungu alafu ndio muombe kitu, atakugeuzia uso hata kusikiliza. Sasa Biblia inasema ninyi muombapo, ninyi mkiomba tu mtoke mijasho, mtoke machozi, mimi Mungu sioni kwa sababu ninawageuzia. Bwana si sana. Sasa wewe jiangalie sasa. Kuna watu ambao washafunga hata siku 5, siku 10, siku 20, siku 30 kwa ajili ya Kongo, lakini hadi leo hakuna amani. Ni vita, mauaji, ujambazi, ukatili, ubakaji, vifo vya kila namna. Hawa wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, wanafanya hivi. Najiuliza sasa nini tufanye? Kuna vitu vingine, mtu wa Mungu, ngoja nikueleze. Kuna vitu vingine si lazima kwamba tujiombee, ni vitu vya kufanya hatua. Bwana asifiwe sana. Tunapofanya hatua, Mungu anajua kwamba wamefanya hatua. Ndio maana Biblia inasema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu. Matendo mengi kuanzia serikalini hadi kwa wananchi, Kongo ni uchafu kwenda mbele. Sasa ni Mungu gani atakayetusikiliza? Hata kama tuombe kwa namna gani, hata tujichane chane, tutakuja kumfanya Mungu wa kweli awe kama Baali. Kumbe ni kwa sababu ya matendo yetu. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba tunapoomba yeye anaficha uso wake kwa sababu mikono yetu imejaa damu, na ni kweli. Si hata damu ya kiroho, hiyo ni damu ya kimwili, damu inayoonekana, damu ya mtu. Maana Kongo tunauana sana, Kongo tunauana sana, Kongo tunauana sana. Sijui kwamba tunafikiri kwamba katika kuuana labda ndio kuchukua suluhisho ama vipi. Maji yanatuua, hawa jamaa wanatuua, na sisi wengine tena tunauana. Sasa tutaishia wapi watu wa Mungu? Tutaishia wapi? Tukimbilie wapi sasa? Wakimbizi walio wengi wanatoka Kongo. Bwana milio sana. Nakuja tu nionye ya kwamba Mungu anataka tuache vita tunaopigana sisi kwa sisi. Sisi ni ndugu. Mkongo unamchukia Mkongo mwenzako ya nini? Kisa tu mmoja unakuta unakuwa matribibo mingi mingi, Mubembe, Mfulero, Mkongomani, na ndivyo kisa unavyochukiana hivyo hivyo. Niseme ya kwamba Mungu siku zote asikii maovu ya nchi ama mtu mbaya. Mungu uwaga asikii maombi ya mtu mbaya. Omba vyote jinsi unavyojua. Ndio maana tunaambiaga watu uende kwa nabii, uende kwa mtume kuombewa baraka, na wewe ni mtenda dhambi, ni ngumu sana kuipokea hiyo baraka.